Kuna mambo makuu mawili ambayo lazima uyafanye ili uingie mbinguni. Mambo makuu mawili ambayo lazima uyafanye ili uingie mbinguni. Na naomba unisikilize vizuri kabisa kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Bila hayo huwezi kuingia mbinguni, kwa kuwa mbingu si ya mwanadamu, ni mbingu ya Mungu aliye hai. Sasa tunapojifunza juu ya imani gani ambayo ni sahihi, lazima tukumbuke ya kuwa duniani kuna imani nyingi sana. Lakini leo somo langu ni imani ipi iliyo sahihi. Kuna watu wanajua kuwa imani ya kuabudu wanyama ndiyo imani iliyo sahihi, na wengine wanajua ya kuwa imani ya kuabudu milima mikubwa, mawe na miamba ndiyo imani iliyo sahihi. Lakini wengine wanadiriki kuabudu wafu, watu waliokufa, na kwa kufanya hivyo wanajua imani hiyo pia ni sahihi. Wengine wanaabudu utajiri, wengine wanaabudu mafanikio, wengine wanaabudu kazi zao, wengine wanaabudu umaarufu, wengine wanaabudu umati wa watu na majengo mazuri ya ibada. Na kila mmoja katika imani yake anaona pengine hiyo imani inaweza ikamsaidia. Lakini leo nataka nizungumzie imani sahihi ambayo inaweza kuokoa, na hata ukikosa vitu vya kuonekana lakini ukapatikana na imani hiyo, mbingu lazima uingie. Jambo la kwanza, andika: imani sahihi inayoweza kuokoa ni imani ya kumkiri Yesu ya kuwa ni Bwana na Mwokozi wako. Imani sahihi ambayo inaweza kuokoa ni imani ya kumkiri Yesu Kristo ya kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Imani hiyo ndiyo imani pekee inayoweza kumwokoa mtu yoyote. Haijalishi imani yako, unaamini kwa wafu, unaamini kwenye milima, unaamini kwenye mambo ya ulimwengu, lakini leo nataka nizungumze juu ya imani inayoweza kuokoa na ambayo ndiyo inayoweza kumsaidia mwanadamu. Ni imani ya kumkiri Yesu Kristo kwamba ni Bwana na Mwokozi wako. Maandiko yanasema katika Warumi sura ya 10 na ule mstari wa 9 hadi wa 10. Maandiko yanasema, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Anasema, kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa mtu hukiri hata kupata wokovu. Sasa imani ya kumkiri Yesu Kristo ndiyo iliyobeba wokovu. Imani ya kumkiri Yesu Kristo ndiyo iliyobeba wokovu. Kwa hiyo imani inayookoa ni imani ya kumkiri Yesu Kristo. Haiwezekani mwanadamu yoyote akaokoka na akaiona mbingu kama amekataa kuiamini imani hii na ya kumkiri Yesu. Maandiko yanasema katika kitabu cha Yohana ile sura ya 14 na mstari wa 6, Biblia inasema wazi, Yesu akawaambia, mimi ndiye njia, kweli na uzima. Mtu hawezi kuja kwa Baba isipokuwa kwa mimi. Huyu ni Yesu mwenyewe anaongea juu ya imani hii. Anasema yeye ndiye njia, kweli na uzima. Mtu hawezi kwenda kwa Baba isipokuwa kupitia njia yake. Maanake yoyote anayemkataa Yesu hayuko kwenye imani sahihi inayoweza kumwokoa. Imani sahihi inayoweza kuokoa, narudia tena, ni imani ya kumkiri Yesu kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Unataka kwenda mbinguni, tajiri, maskini, njia ni moja, ni Yesu peke yake. Ole kwa dunia kama utaondoka duniani haujamkiri Yesu Kristo ya kwamba ni Bwana na Mwokozi. Kama ukifa katika hiyo hali, mbinguni hautaenda. Narudia, hata kama wakikuombea sala nyingi, wakafanya mambo ya kila aina, wakatoa sadaka.
Mali zako, ataangalia jina lako, ataangalia umaarufu wako, ataangalia ulikuwa na wangapi, ataangalia miujiza yako.
Kama ukifa haujamkiri Yesu na kumwamini moyoni mwako, itakuwa ole kwako.
Nasema hivi, kama mtu hatoiamini sadaka ya Mungu kupitia Yesu Kristo, Yesu alipomwaga damu yake msalabani ilikuwa ni sadaka ya Mungu. Kama hutoiamini hiyo sadaka, huwezi kwenda mbinguni.
Matendo ya Mitume sura ya 4:12, Petro akasema wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yoyote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo kuokolewa kwalo. Petro alikuwa anamaanisha kwa habari ya jina la Yesu. Anasema Yesu mliyemsulubisha na kumkataa, huyo ndiye ametenda muujiza, amemsababisha huyu kiwete anatembea. Kwa sababu ya uwezo wa Yesu Kristo ndiyo maana huyu anatembea. Wala msitutazame sisi kana kwamba sisi ndio tumetenda huo muujiza. Petro akawa anaongea kwa mzigo mzito, anasema mbona mnatukazia macho kana kwamba ni sisi ndio tumemponya huyu mtu? Petro akawaambia msituangalie sisi kwa namna hiyo, ni yule Yesu Kristo mliyemsulubisha, huyo ndiye ametenda huo muujiza. Wokovu haupatikani kwa mtu yoyote aliyoko duniani au aliyoko mbinguni. Wokovu unapatikana kwa Yesu Kristo peke yake. Peke yake. Petro akasema wala hakuna jina jingine walilopewa wanadamu litupasalo kuokolewa kwalo isipokuwa ni jina la Yesu peke yake. Yoyote anayemkataa Yesu hawezi kuokoka. Yoyote asiyemwamini Yesu hawezi ingia mbinguni. Hata kama atoe sadaka hawezi kuokoka. Hata kama afunge maombi mengi hawezi kuingia mbinguni. Unataka kwenda mbinguni, mkiri Yesu na umwamini. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana asifiwe. Nasema Bwana asifiwe. Sasa imani ya kumwamini Yesu ndiyo imani sahihi. Nataka niwatie moyo watumishi wa Mungu na wote mliomwamini Yesu, mmechagua fungu lililo jema. Sikudharau mtu kwa sababu umemwamini Yesu. Sikia, ukitaka kugundua imani ya kumwamini Yesu ni imani sahihi, mara tu unapofanya maamuzi ya kumpa Yesu maisha yako na ukamwamini, utaona dunia inavyoanza kukuchukia. Hiyo ikuonyeshe ya kwamba imani ya kumwamini Yesu ni imani iliyotofautiana na imani zingine zote. Wengi waliomwamini Yesu walitengwa, wengine walikataliwa na familia zao. Yesu anasema sikuleta amani, nimeleta upanga. Kwa sababu imani ya kumkiri Yesu ni imani ambayo haiko katika mapenzi ya kibinadamu, iko katika mapenzi ya Mungu. Niwatie moyo mliomwamini Yesu mkatengwa na ndugu zenu. Mlipomwamini Yesu mkachukiwa. Mlipomwamini Yesu waliokuwa wanawasaidia wakasema tangu leo kwa kuwa umemwamini Yesu hatakusaidia tena. Nataka niwatie moyo, msiiache imani kwa sababu waliwatenga. Msiiache imani ya kumwamini Yesu kwa sababu waliacha kuwasaidia. Ishike hiyo imani, ndiyo imani inayookoa. Niwatie moyo mliomwamini Yesu, tangu mlipomwamini Yesu biashara ikaanza kuendelea vibaya, mambo yakaharibika. Tangu mlipomwamini Yesu mkaanza kutafutwa na kupigwa na magonjwa, mkaanza kunyemelewa na adui, na mambo mabaya yakaanza kusogea katika malango yenu kwa kuwa mlimwamini Yesu. Ngoja niwaambie, pamoja na hayo yote yanayotokea kwako, usimwache Yesu, kwa kuwa imani hiyo ni sahihi, na ndiyo maana hiyo njia maandiko yamesema imesongwa.
Biblia inasema wengi watatamani lakini wasiweze kuipita, maana njia imesongwa. Katika hiyo njia hauwezi ukapita na ulevi, katika hiyo njia huwezi ukapita na uzinzi, Katika hiyo njia huwezi ukapita na sanamu. Katika hiyo njia huwezi ukapita na kiburi. Hiyo njia ni nyembamba ingiayo uzimani. Biblia inasema wachache wanaipita hiyo njia. Imani ya kumkiri Yesu ndiyo imani ya pekee inayoweza kumwokoa mtu.
Yesu. Jambo la pili, lazima utubu dhambi na kuziacha. Ziko imani nyingi duniani ambazo watu wanazifuata, lakini imani hizo zinakubaliana na dhambi. Sasa hey,
Imani sahihi lazima ufanye mambo mawili: umwamini Yesu, lakini ukubali kutubu
dhambi na kuziacha. Mithali 28:13 maandiko yanasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali
yeye aziungamaye na kuziacha
atapata rehema. Kwa hiyo kinachosababisha rehema ni kutubu
na kuacha dhambi. Leo tunaona vituko vingi, tunaona vituko vingi vinaendelea. Unamjua kabisa fulani huyu ana wake kama watatu au wawili, kwenye duka lake anauza bia, ameweka na makonyagi yako pale na sigara, lakini mchungaji kwa sababu ya umaskini anajua akienda pale atapewa fedha, ndiyo mtu wa sadaka mzuri, huyo ndiye anapewa cheo. Tena usiseme mabaya yake kwa sababu anatoaga hela. Sikia, mbinguni hatutamuonga Mungu ili tuingie. Hizo hela Mungu hazijui wala hawezi kuzipokea zikafungua mlango kwa ajili yetu. Kama hatutakubali kuyaishi maisha matakatifu, unapoteza mali zako. Wengine wamedanganywa kwa imani zao kwamba ukifa wewe toa tu sadaka nyingi, na baada ya kutoa sadaka, oh, kama ulikuwa na dhambi, dhambi zako zitasamehewa. Nasema ni waongo, wanakudanganya. Hawatakuwa pamoja na wewe, watakudanganya. Wanaona tu kwa sababu ya mafanikio yako na kwa sababu wewe unawapatia hizo fedha. Ila ngoja nikwambie, kama ukifa haujamwamini Yesu na ukaacha dhambi, huwezi kuingia mbinguni. Huwezi kuingia. Kwenye kwaya njoo tuimbe, huku una ka boyfriend, njoo karibu. Karibu. Karibu, maana mwalimu wa kwaya ni rafiki yako. Ukitoka kwenye kwaya unampitisha kwenye chipsi, anakunywa na soda. Akiona mambo yako hawezi kujasema, zile soda zimemfunga mdomo. Tena ndo anakupa na mic uwe soloisti, kwa sababu wewe una vitu vizuri. Huyo ni mwalimu wa kwaya. Kwa bahati mbaya huyo mwalimu wa kwaya hana mbingu. Sikia, mbingu sio ya mwalimu wa kwaya, mbingu ni ya Mungu mtakatifu. Lazima ukidhi vigezo vyake ndipo uingie kwake. Dunia nielewe, nielewe vizuri, nielewe. Ni kweli tunawapokea, ni kweli wanafanya vitu vya kushangaza kanisani, tena tunapiga na magoti. Wengine wananunulia wachungaji magari, wananunulia maaskofu magari, magari mazuri, wanawajengea majumba, lakini maisha yao ni maisha ya michanganyo. Hawajakubali kuacha dhambi. Nasema unapoteza hela yako kununua hilo gari, hautaenda mbinguni, hautaenda. Nasema hautaenda mbinguni, hautaenda mbinguni kwa sababu mchungaji ni shosti yako. Hautaenda mbinguni kwa sababu askofu ni rafiki yako, mnakula naye meza moja. Sikia, meza ya askofu sio meza ya Mungu mtakatifu.
Hatuhubiri injili tutajirike, tuwe na umaarufu duniani ya kwamba kanisa limejaa watu. Kama tutawaambia watu ukweli, nini kitawasaidia watu kwenda mbinguni? Si unajua dunia inapita, mpendwa, inapita. Tumeona wazee wanakufa, tulikuwa na ndugu zetu wazuri wamekufa, matajiri maskini wamekufa, heshima yao imepotea, watu waliwaheshimu, lakini pamoja na hiyo heshima walikufa. Si unajua na wewe utakufa na mimi nitakufa. Baada ya kifo, maandiko yanasema kama vile tulivyowekewa kufa mara moja, na baada ya kifo ni hukumu. Hakuna Atakaye kuokoa na ile hukumu ya mwisho. Ni wewe una uamuzi wa kujiokoa mwenyewe. Chagua kuishi maisha matakatifu. Nasema chagua
Kuacha dhambi, chagua, chagua kuacha dhambi, chagua mwenyewe kumuishi maisha matakatifu.
Mwishie Mungu.
Bora uonekane una akili, uonekane wewe hauendani na mazingira,
uonekane umepitwa na wakati, uonekane wewe sio wa karne hii.
Sikia, watakatifu walio bora hao ndio Bwana anapendezwa nao, walioamua kuchekwa kwa ajili ya Bwana
wakaitwa hanisi. Huyu ni hanisi, ni kama vile ana nguvu huyu, ni kama vile ajui dunia imechangamka saa hii, ni kama vile hawaoni mabinti. Bora uitwe hanisi,
uonekane hauna chaneli katika ulimwengu huu, uonekane hauna sifa, wadada wote wakujue ya kwamba huyu ni kama vile ana akili, mbona watu semeshi? Chagua kuokoka, chagua kuishi maisha matakatifu, itakase njia yako, kwa kuwa dunia hii inapita na mali zinapita, umaarufu unapita. Chagua kumwishia Mungu. Mbingu hii sio ya mchungaji, nasema mbingu sio ya askofu. Narudia, mbingu sio ya waziri fulani, mbingu sio ya mtu maarufu duniani. Mbingu ni ya Mungu mwenye haki, aliye mtakatifu, anayekujua hayo unayoyatenda ukijificha, ukitoka kanisani unayatenda machafu, si Mungu anakuona? Hiyo ni mbingu ya huyo anayekuona, huyo anayekuona ambaye jicho lake sio la mchungaji, huyo anayekuona ndiyo mbingu ni ya kwake.
Nisikie vizuri, maana Yesu yuko karibu kurudi. Nisikie vizuri. Dunia imechangamka, inafanya mambo yake, lakini ujue Yesu naye yuko karibu kurudi kulichukua kanisa lake. Na siku hiyo akija, maandiko yanasema atamlipa kila mtu na alivyotenda, atamlipa kila mtu na alivyoenenda. Yesu anakujua hata ukiwa safarini, anakujua. Mdanganye tu mke wako, mdanganye, mdanganye, anaweza akakuelewa. Danganye wachungaji, wadanganye, wadanganye, wanaweza wakakuelewa, lakini hutomficha Mungu, hutomficha maisha yako.
Jiponye mwenyewe, jiponye mwenyewe.
Wanadamu wasikulevye na sifa zao, watakulevya na sifa zao, watakuita maarufu na wewe utajiona pengine maarufu. Nasema mbingu ni ya waliookoka, walioacha dhambi, walioacha dhambi. Sikia niwaambie ulimwengu, kama usipoacha dhambi, hata kama kanisani kwako hawahubiri
kuacha dhambi, lakini tiketi ya kumwona Yesu ni kuacha dhambi.
Nakumbuka siku moja Yesu alimponya yule mtu aliyeshushwa na godoro. Baada ya kumponya, baada ya muujiza kutokea, akamwambia, kwa kuwa umepona usitende dhambi tena. Mara zote Yesu alipofanya uinjilisti, Yesu aliwakemea watu wasifanye kitu kimoja baada ya kumpokea, wasitende dhambi.
Dhambi ni mbaya, inamuondoa mwanadamu katika chaneli ya Mungu. Dhambi inaondoa utukufu wa Mungu. Dhambi inaondoa kibali cha Mungu. Dhambi inaondoa uwepo wa Mungu. Mwanadamu anayetenda dhambi anajitendea mwenyewe. Ukitaka Mungu awe mbali na wewe, ishi maisha ya dhambi. Lakini ukitaka Mungu awe karibu na wewe, hakikisha unayafua mavazi yako, jioji mwenyewe, jitakase, jiangalie. Lazima uangalie ya kwamba Bwana anakuona, jicho lake linakuona.
Biblia inasema ni heri uchague uwe baridi. Ni bora uwe baridi tu,
uwe baridi kama barafu, ila usiwe vuguvugu. Chagua, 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 jicho lake linakuona. Chagua, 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 chagua kutembea na Yesu. Chagua mwenyewe.
Maprasiprikia bosapraka yabrozinderebepea bakasa mandorobosa prakite bekea basando rimasarabako yabosebrezindo yandorobosa prekita. Dhambi unazozitenda haumfichi Mungu, unamficha mwanadamu. Leo ukitaka washirika wapungue kanisani, kemea mambo maovu, kemea dhambi.
Ukikemea dhambi wanakuita mshamba. Ni kweli sisi ni washamba, maana hii dunia si yetu, tunapita hapa, si kwetu, hapa si kwetu. Lazima tuwe washamba na mambo ya ulimwengu, lakini hiyo ndiyo Injili. Injili ni kutubu dhambi. Acha dhambi. Dunia imeharibika, watu wanafukuzana na teknolojia, kila mmoja anatafuta injili inayowapendeza watu. Mungu nisaidie nisihubiri injili inayowapendeza watu, nihubiri injili inayokupendeza wewe. Usifanye vitu ili watu wakuheshimu, fanya vitu ili Mungu akuheshimu. Hiyo ndio imani sahihi ya kumkiri Yesu na kuziacha dhambi. Ikiwa umeziacha dhambi, hata kama duniani ulikuwa hujajenga, una heri. Ikiwa umeziacha dhambi, hata kama duniani ulikuwa una sifa, una heri. Ukiwa umeziacha dhambi, hata kama duniani uliondoka hujaolewa na kuoa, una heri. Wana heri walioziacha dhambi zao. Wana heri. Dunia itapita na mambo yake yote. Dunia itapita na kila kitu. Jiangalie maisha yako, unaishije? Unaishije na Mungu wako? Unaishije na Mungu wako? Nakuuliza, unaishije na Mungu wako? Jipeleleze usiku na mchana, mahusiano yako na Mungu wako yako vipi? Hii dunia isikudanganye, inapita. Hao marafiki zako wanaokusifu wanapita. Kuna mahala utaingia hawatakubali kuingia pamoja na wewe. Huyo anayekufichia siri zako, mambo yako maovu anakufichia, huyo sio rafiki, huyo ni adui, ni sumu. Mkimbie, sio mtu mzuri huyo, hakuwazii mema, kwa kuwa anakuchimbia kaburi, anakuchimbia